Imeisha.
Imeisha.
Imeisha. Yaani Mamelodi 80%, Yanga 20%. Kile kiwanja ni kigumu Cape Town Park. Pale National kashakufa goli 5 mara mbili pale. Msimu wa mwaka jana tu National kafa 5. Belouizdad pale amekufa chuma 3. Nyumbani kwake kapigwa 4 pale kafa chuma 3. Umeelewa? Wydad Casablanca kafa chuma 2 pale. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sisi tunaenda na Mungu, sisi tunamwachia Mungu hayo yote yanayoendelea nchini.
Bana, tumalize na hili hapa, kauli ya Mwina Kaduguda kwamba Simba, Jobe, lakini pia Baba Karisali, lakini pia Fred Michael Funga Funga wenyewe mnapenda kumuita hivyo. Anasema kwamba wachezaji hawa wanapatikana Tandika na kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly hakuanzisha first 11. Wengi wanaidhilify ile kauli kwamba alikuwa sahihi.
Unajua ukisoma sana, umeelewa eh? Ukisoma sana akili zinaweuka. Na hata kama ni kweli hakupaswa kuongea kwenye vyombo vya habari. Yes, yuko kule ndani katika wale wazee 21 wale kwenye washauri wa bodi, si yupo kule? Kwa nini asiongee nao kule kule? Wakati usajili unafanyika yeye kabla dirisha halijafungwa, yeye alikuwa wapi? Si alikuwepo kule kule. Yule ni mnafiki. Hawa wanagombania gombania maslahi, wana maslahi yao. Lakini mwisho wa siku yani amefanya kosa kubwa sana. Na kwa nini usubiri unawatoa wenzio mchezoni? Sasa tukisema yeye ndo mchawi aliosababisha pale watu wasifunge. Maanake wao wanajua kitovu cha Simba kilipofikiwa. Umeelewa? Si wanajua kitovu cha Simba kimefikiwa wapi? Sasa tukisema wao ndo wachawi wanaosababisha Simba isishinde, isiende nusu finali. Kwa sababu wanaona kabisa kwamba Simba ikienda nusu finali, Try Again na Mangungu wataendelea kudumu ndani ya Simba. Tunaipotezaje ikifikia robo tu mwisho hapo hapo isiende? Kwa sababu ikienda hapo tayari Mangungu na Try Again watakuwa. Mimi wala wazee sometimes unakutana walaumu lakini si walaumu. Wana vita vikali sana na wenzao.
Kwa maana kwamba Mangungu na Try Again
Mangungu na Try Again wana vita vikali sana na viongozi waandamizi wa Simba waliopita. Umeelewa? Na ndio maana unakuta ili swala la robo finali sisi kwenda nusu, mechi za Simba zinakuwa ngumu mno.
hawataki.
Hata ile tano na mtani ni hao hao. Ni mvutano tu baina ya viongozi wa sasa na viongozi wale wa zamani. Wanahitaji kurudi kwenye madaraka. Lakini mashabiki na wanachama ndo waamuzi. Sisi ndo tunatakiwa tuangalie kwamba si walikuwepo huko, walifikisha timu wapi? Kwani Kaduguda hakuwa kiongozi wa Simba? Simba ishawahi kufika hata robo? Au kina Adeni si nani wote si walikuwepo huko? Wamefikisha timu wapi? Kwa hiyo wewe unatakiwa utumie akili yako, yani you must use your common sense so as to interpret what is this. Umeelewa? Hao walikuwa viongozi huku, walifikisha Simba wapi? Na hao wako viongozi sasa hivi wamefikisha Simba wapi? Na ndio maana wanawafanyia wenzao madhira ili wasivuke hapa. Wanajua Simba ikienda nusu manake tayari Mangungu na Try Again watakuwa kwenye mstari namna hii na mashabiki na wanachama wa Simba. Ndio maana unakuta wanaharibia, wanaongea vitu vya ajabu. Wewe angalia kila mechi ngumu, kwa nini kunakuwa na vitu vya ajabu ajabu? Mechi ile iliyokwisha ile, mara unaambiwa oh, Simba imenunuliwa. Tuna mechi ngumu tena hii hapa hii, mara unaambiwa oh, wachezaji wa Simba wale hata Tandika wanapatikana. Sasa ukweli Jobe na Fred Michael wapate Tandika? Si akili yana. Haya, huyo Abubakar Sali umpate Tandika. Mchezaji wa Tandika anaweza kukupa shughuli ile iliyotolewa pale juzi. National anatafutana. Abubakar Sali juu anaenda anachezesha timu, anarudi anakaba. Ile goli ni mistake tu ya Inonga. Umeelewa? Lakini wachezaji wamepambana asilimia, yani wachezaji katika vitu vitatu ambavyo mimi napenda kuvizungumza. Mpira wa sasa hauhitaji talent, unahitaji commitment, unahitaji time, unahitaji na space. Commitment, wachezaji wa Simba 90% wamejitoa, wamemwaga jasho. Umeelewa? Ukija swala la time, wachezaji wa Simba wamecheza kwa muda, kuna muda wanashambulia, kuna muda wana hold, ndio maana unaona ball possession tumepossess sisi. Nafasi zimetengenezwa. Yaani kilichofeli pale ni matumizi ya nafasi tu kwenye space. Na kwenye space, kwenye ku create space zimepatikana nafasi, zimetengenezwa nafasi 9. Lakini kwenye how do you use a space ndio kilichofanya nini? Kilichokosekana. Lakini Simba muda, matumizi ya muda tumeenda vizuri. Matumizi ya yani commitment, matumizi ya mwili, kutoa energy, kumwaga jasho lako imeenda vizuri. Kwenye space hapa 50% nafasi zimetengenezwa. Ila 50% ya matumizi ya nafasi ndio iliyokosekana. Sasa hapa unamlaumu mchezaji gani?
Umeelewa? Na ukizungumzia kwamba akina Jobe, huyo Jobe
Vuka robo sasa wenyewe wanachokitaka waenda Yanga wanataka kavunje rekodi ya watoto wa Mudi, kwa sababu watoto wa Mudi akishatumbukiaga kwenye nyumba ya milele aloizoea, yani inakuaga hapo tena kuja kutoka, yani hata kama kitoka kichwa hivi kama kumbi kumbi, lakini mwisho siku anarudi tena chini. Kwa hiyo sasa anataka kavunje rekodi ya watoto wa Mudi ya kuisha robo finali, maana sasa hivi watoto wa Mudi kimekuwa kichwa cha wendawazimu. Sasa wewe miaka misimu mitano yote unaitwa mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo, kwani usiitwe hata mwaka nusu? Yani muda wa mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo, miaka mitano huu hapa wa sita kweli eh? Kwa hiyo Yanga anataka akaenda akavunja rekodi. Sasa anakuvunja rekodi kupoje? Anataka kuja kuvunjia kwenu ujue. Anataka mpite mtoto wa Mudi. Kwa hiyo sasa na nyinyi wenyewe huko kwenu msipojiazali mnalo unakuja kusimama huko huko nyumbani kwenu. Na ndio maana mpaka sasa hivi watoto wa Mudi hawawezi kuongea chochote. Ndio maana nikwambia mtoto wa Mudi ukisikia anaitaka, kwa sababu waliandika hadi mabango pale kwenye mechi walikuwa wanakwenda kucheza na Al Ahly. Waliandika mabango tunaitaka nusu finali. Sasa mwisho wa siku sasa hivi sasa vile vibango washavifunika, tukasema hiyo nusu finali mnaoitaka labda ya unga, mchele ama sukari, lakini sio nusu finali ya ligi ya mabingwa. Mtoto wa Mudi kwenye safari hii, wakati sisi tunaendelea kupanda ndege Mwalimu Nyerere International hapo airport, wao watakuwa tunapishana, wao wanaenda kupanda vimbinyiko Mbezi. Wakati wa kwenda kupanda vimbinyiko watoto wa Mudi, mimi naona safari yao imeshaiva. Hapo mtoto wa Mudi, wakati wa kwenda kupanda vimbinyiko Mbezi, umeshaiva. Mimi nitaendelea kupanda ndege.
Kwa maana anatembea hapa hapa.
Mtoto wa Mudi namfananisha na sasa hivi, yani mtoto wa Mudi jinsi ninavyomfananisha kama mbio za mwenge tu. Wewe ushawahi kuona mbio za mwenge zimevuka zimeenda nchi za nje? Nimekwambia hivi bwana, mechi si tarehe ngapi? Tarehe 5. Tarehe 5. Sasa tarehe 5 mimi najua wewe tutaonana, tutapiga story kabla ya mechi na mechi baada ya kuisha. Alafu utanitafuta kwenye mechi ya watoto wa Mudi wanapocheza Jumamosi, nitafute kabla ya mechi, hata kusema nije kule Segerea, mimi nitakuja kule. Tutapiga kabla ya mechi ya watoto wa Mudi. Kipindi hicho mimi nakuja kule kwako kule, napepea kama kumbe kumbe shamninginizza Mamelodi tayari. Alafu nakuja kupiga mechi sasa kuelekea mechi ya watoto wa Mudi usiku.
Maneno yako usije ukanyong'onyea.
Nimesema hivi, nimekwambia hivi, Ngwale mimi nakuahidi. Yaani kamata kamatia. Nimekwambia Yanga nasonga mbele. Hatuwezi kuwa kama mbio za mwenge kwamba unazunguka hapa hapa Tanzania tu. Nimekwambia hivi watoto wa Mudi wale ndio unafananisha na mbio za mwenge. Yaani ushawahi kuona mbio za mwenge zinavuka zimeenda nchi za nchi? Yaani itajitahidi itaenda mwisho wa reli Kigoma, itatoka mwisho wa reli itaenda Bukoba, Bukoba imerudi Dar, itaenda Musoma, imeenda Mwanza, imeenda sijui Mbinga huko, itarudi Dar. Lakini nje za nje mwenge hauendi. Kwa watoto wa Mudi wale kama ni kibatari kimeshaisha mafuta kimezima. Kwa hiyo sasa mimi tutapiga story kabla ya mchezo wa Yanga siku ya Ijumaa na baada ya mechi kuisha. Alafu tutakuwa tunapepea kama kumbe kumbe. Sasa siku ya Jumamosi nitakuwa tunakuja kupiga story tena mchana kuelekea mechi ya watoto wa Mudi ya usiku hiyo. Maana nimesikia kula na kwenda kupiga kama saa 4 hivi. Saa sawa na huku saa 5. Si ndio hivyo jamani? Au mimi naongopa jamani? Huko itakuwa saa 5 kule saa 4. Sasa tunakuja kuzungumzia mchezo huo. Alafu tutapiga baada ya mechi kuisha ya watoto wa Mudi. Alafu tukutane tena siku ya Jumapili. Tutakuwa tunapepea kama kumbe kumbe. Watoto wa Mudi shawatuliza mji. Watoto wa Mudi waende wapi she? Mwendo washaumaliza wale. Kashatumbukia kwenye shimo lezo. Hivi mtu kashazoea kukaa kwenye nyumba ya vumbi. Kwa mwambia kakae kwenye marumaru. Atakubali kweli? Mbio za mwenge zimeshaisha zile. Sisi tunaendelea kupiga. Sisi tunaendelea namna hii kupepea tu kama kumbe kumbe. Akina Nashi na akina Benedict Loto pamoja na akina na akina Alisante Mayale pamoja na akina Mayunga Mayunga Tumaini wa Tumaini pamoja na akina Aleni Limo wanasema Yanga ni kubwa sana na sisi tunaendelea kuisupport tukiwa Marekani huko. Hatuna mbambamba, hatuna jambo dogo sisi.